Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jambo la kwanza naomba niunge mkono hoja iliyoko mezani. Naunga mkono hoja sana Mheshimiwa Mwenyekiti ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya wananchi wa Makete tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anazifanya na hata kwa hatua ambazo anazichukua dhidi ya watu ambao wanaonyesha kabisa wakimvuta shati na kumrudisha nyuma, hasa hasa ya mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye taifa letu. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi anayofanya. Jambo lingine ni kwa miradi ambayo anaileta kwenye jimbo langu la Makete. Sasa hizi tuna mradi wa barabara ya kutoka Mbeya kuelekea Makete, barabara ya kiwango cha lami na mkandarasi alisha saini tayari barabara ile. Lakini niombe tu kwamba serikali hii mikataba ambayo imeshasainiwa, serikali iweze kutoa advance payment kwa wakandarasi ili ziweze kujengwa kwa wakati, kwa sababu barabara hii hadi sasa mkandarasi bado anasuasua kutokana na kwamba hajalipwa advance payment ili aweze kuanza kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iweze kushughulikia hilo jambo ili barabara ile iweze kujengwa, sababu ni barabara ya kiuchumi na ni barabara ya kimkakati na ni barabara ambayo kwa jimbo la Makete wananchi wangu wanaisubiri kwa hamu sana ili iweze kutekelezeka na shughuli za kiuchumi ziweze kuendelea. Lakini mimi jambo lingine nataka kuzungumzia kwenye swala moja linalohusu Kariakoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalizungumzia Kariakoo kwa sababu karibia 50% ya wafanyabiashara wa Kariakoo ni wananchi wa wilaya ya Makete. Na ni wananchi ambao wanafanya kazi pale, lakini pia Kariakoo ni moja kati ya kitovu cha uchumi cha taifa letu. Kwa hiyo nazungumzia Kariakoo kwa mantiki hii hapa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeita hii how TRA is trying to kill Kariakoo. Yaani nimejaribu kuielezea jinsi gani TRA wanajaribu kuimeza na kuiua Kariakoo, sehemu ambapo tunategemea kama taifa tunapata mapato yetu mengi kwenye ukusanyaji wa mapato. Nina mambo matatu makubwa ya kuizungumzia Kariakoo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kariakoo ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye soko la vitenge. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kariakoo ilikuwa inaongoza kwenye soko la kitenge. Lakini leo ninavyozungumza soko la kitenge Kariakoo limekufa. Kwa nini limekufa? Limekufa kwa sababu ilipitisha sheria hapa ya ongezeko kutoka ya mita moja ya kitenge kutoka dola 0.4 kwenda 0.8, kwa maana kwamba 100% ongezeko, kwa minajili ya kwamba tunalinda viwanda vya ndani. Lakini nikuelezee tu Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii ukienda Zambia, ukienda Kongo, ukienda Malawi, ndiko vitenge vinakouzwa zaidi kuliko Dar es Salaam Kariakoo. Wafanyabiashara wa Kariakoo wengi wamepoteza vitenge, wamepoteza mitaji, tumeua soko la Kariakoo. Kwa TRA kwa kulinda viwanda vya ndani ambavyo pia havitoshelezi soko, wameweza kuizamisha Kariakoo kwenye soko la vitenge. Leo hii mapato kupitia vitenge hatuwezi kuvipata. Lakini jambo lingine la tatu, Kariakoo inakufa. Kwa nini inakufa? Ukienda leo hii kuna swala la wafanyabiashara wa kigeni. Wafanyabiashara wa kigeni wananunua sana mizigo kwenye soko la Kariakoo. Mizigo yao mingi ni wholesale. Wakinunua, TRA wamekaa kuvizia. Wanavizia kwa ajili ya kuwakamata. Wakiwakamata wanasema mzigo wako unionekana ni mkubwa, risiti ni ndogo. Mimi niombe serikali, ni vema wakatafuta utaratibu mwema jinsi ya kudiru na swala la ukusanyaji wa mapato kwenye Kariakoo. Wafanyabiashara wengi wamepungua, wa kigeni wanakimbia, wako ndani, bidhaa zao zimeshikwa, wanashindwa tena kurudi kufanya kazi kwenye soko la Kariakoo. Niombe TRA na Mheshimiwa Waziri Mkuu anatusikia, ni vema kuweka kikosi kazi maalum cha kwanza kuangalia jinsi gani wafanyabiashara wanavyoweza kufanya kazi, hasa hasa hawa wafanyabiashara wanaotoka nje kuja kununua mizigo kwenye soko letu la Kariakoo, ili Kariakoo iendelee kubaki salama, iweze kuendelea kuilisha taifa letu, tubaki kuwa na brand kwenye nchi yetu. Tofauti na hapo kuendelea kuvizia wafanyabiashara wa kigeni wamenunua mizigo uwakamate, tunaendelea kuiumiza taifa, tunaendelea kuiumiza Kariakoo ambacho sisi kwetu ni kitovu cha uchumi. Na hili niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ichukue katika uzito mpana sana. Hatuyasemi haya kwamba labda tuna lengo mbaya na TRA. Tunasema haya tuna malengo mazuri. Ng'ombe yeyote unayemlisha lazima akutolee maziwa mazuri. Sasa wao wanakamua tu, wanakamua tu, lakini hawatengenezi mazingira mazuri ya kuiona Kariakoo inazidi kuwa salama. Lakini jambo lingine, juzi TRA wametoa waraka. Wametoa waraka kuhusu consolidation. Utaratibu wa nyuma wote ulikuwa unaonyesha mimi nina bidhaa naenda kununua China kwa mfano, naungana na mwenzangu labda wawili watatu, tunaagiza mzigo kwenye container moja, tunaileta Kariakoo, watu wa cargo Cargo consolidation wanaweza kulishughulikia container na mizigo nikapata. Juzi umetoka waraka wa kwamba wafanyabiashara wote mnaoagiza mizigo China ni lazima mizigo yenu ikifika hapa kila mtu alipie kwa mzigo wake kwenye pale bandarini. Kwa maana ya kwamba mzigo ukifika unamwagwa, mfanyabiashara analipia pale mzigo wake ndo atoe aende nao kwenye soko. Kitu hiki kinaenda kuimaliza Kariakoo kabisa. Tunalisema leo hapa na kesho kutwa atakuja kutokea. Mimi nimeagiza pisi 500 za mzigo. Siwezi kwenda tena bandarini nikaanze kusema jamani mzigo wangu ni huu hapa naomba nilipie. Tuna manipawa gani bandari yetu ya kwamba imwage container, mfanyabiashara aanze kuchagua mzigo pale ili aweze kulipia? Hii zote ni bureaucracy za kutengeneza za kuiba, bureaucracy za kupoteza mizigo ya wateja, bureaucracy ya kuhakikisha wafanyabiashara wakui, bureaucracy ya kuhakikisha Kariakoo inakufa, bureaucracy ya kuhakikisha kwamba watu wanajilimbikizia mali, wanatafuta kupitia soko la Kariakoo. Niombe sana wizara iangalie hili jambo. Ni jambo ambalo linaenda kuua wafanyabiashara kwa sababu hatuna manipawa ya kutosha ya bandari yetu kumwaga mzigo chini ili waanze kila mfanyabiashara aanze kulipia mzigo wake aliochukua. Ruhusuni cargo hizi cargo, hawa Watanzania wenzetu wamefungua cargo ziweze kufacilitate hilo jambo. Kutengeneza hizi bureaucracy ni kuendelea kuifanya taifa letu liendelee kudidimia. Kwa hiyo haya mambo matatu, if we don't take care kwenye haya, tunaenda kuizamisha Kariakoo. Kariakoo is our brand, Kariakoo ni chanzo chetu, Kariakoo ni eneo letu. TRA inafanya kazi vizuri ya kukusanya mapato, lakini watendaji wao wa chini wanaenda kuizamisha Kariakoo. Jambo langu lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la maadili na malezi. Kama kuna mambo makubwa mawili kwenye nchi yanayotikisa kwa wakati huu ni swala la maadili na mmomonyoko wa maadili, wa malezi ya watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni bunge hapa. Leo tunazungumza mambo mengi sana ya msingi kwa ajili ya taifa letu. Lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 30 ijayo, miaka 40 ijayo, kama swala la mapenzi ya jinsia moja hatutaipigia kelele, sisi wabunge hapa, miaka 30 ijayo, miaka 50 ijayo, tunaweza kuja kuwa na viongozi ambao wako kwenye sekta hiyo ya mashoga.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji wakati anaifikiria miaka 30 ijayo na sie wabunge tupo. Si tukubaliane tu hapa, tukipima mtu akaonekana anafanya mambo haya anyongwe, tumalize kabisa. Tutakuwa tumekomesha kuliko haya ya kusubiri miaka 30. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Umeipokea hiyo taarifa Mheshimiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti anaongea jambo la msingi sana, na tuna sheria zetu, kwa maana kwamba kuna sheria zinazosema ni miaka 30 au kifungo cha maisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukijidai kama hapa sisi ni vipofu, hatuoni kinachoendelea, kwamba kwa sababu mimi ni mbunge nina uwezo wa kumprotect mtoto wangu akawa anaishi kwa mazingira mazuri, anasoma shule nzuri. I'm telling you, ubunge wetu sisi ni kwa sababu wananchi walioko kule mtaani, ambapo haya wanayashuhudia yanatokea na sisi tuko kimya. Ni vema kama nchi tukaanza kuchukua hatua immediate. Huu sio utamaduni wa Kiafrika, hata Biblia inakataa, hata Kurani inakataa. Miaka 30 ijayo nusu ya bunge anaweza kama mashoga amekaa. Haiwezi kuwa na taifa kama hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo tunajenga SGR, tunajenga hizo airport. Rais ana invest fedha nyingi kwenye miradi. Tunakuja kuinvest kwa ajili ya kizazi kipi? Leo mimi nina watoto wangu. Watoto wangu nisipowalinda, Mheshimiwa Mwenyekiti, watakuja kudondokea kwenye mtego. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuanze ultimatum kama nchi ya kwamba taifa letu kwenye swala la malezi ya watoto limebadilika. Lazima tuanze mfumo wa tofauti kuhakikisha kwamba tuna protect kizazi chetu. Tofauti na hapo, kwa sababu ya misaada, kwa sababu tunapewa hela, kwa sababu ya nini, tuwe tayari kuachia damu zetu ziingie kwenye Sodoma na Gomora. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuruhusiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo. Mimi niombe tuchukue hatua, tuchukue hatua kali dhidi ya watu hawa. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya moja amefuta taasisi moja hapo. Juzi kuna kesi imetokea kule Mtwara, mtu amefungwa. Tuanze wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, kila mmoja kwa nafasi yake alipo. Tutakuja kupata viongozi wa jeshi. Uliona ile takwimu imetoka jeshini, wamepimwa na jeshi, waliokwenda jeshini, wamekutwa wengine ni wako kwenye upande huo. Tutakuja kupata jambo gani, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Lazima tushughulike na jambo hili. Kwa niombe mimi kama mbunge kwa niaba ya wananchi wa Makete, sisi wana Makete, swala la ushoga tunasema no, swala la mapenzi ya jinsia moja tunasema no. Biblia na Kurani havijatutuma huko. Msingi wetu ni kuhakikisha kwamba tunazaliana na najua kwamba vita yote ni kwa sababu Afrika tunazidi kuwa wengi na wazungu wanajaribu kuimpose taasisi zao. Sisi tuamini kwamba adui ameonyesha mlango aliopo na sisi tuonyeshe silaha tulizonazo kuukataa ushoga. Msaada wowote wenye element hizo, serikali tunaomba isiwe sehemu, kwa sababu hautakuwa na baraka katika taifa letu. Hatuwezi kuruhusu kizazi chetu kikapotea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niende kuiunga mkono hoja, nishukuru serikali kwa ajili ya jimbo la Makete na miradi ya maendeleo inayokuja, lakini niseme tuna wakati wa kuilinda Kariakoo, lakini pia maadili na malezi kwa watoto wetu lazima tusimamie. Sisi kama wabunge lazima tuonyeshe upande wetu ni upi na itetee taifa letu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga. Nimtaja Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, Mheshimiwa Constantine Kanyasu.